Tukianza huko tulikoanzia mwaka 1961 mwezi Disemba tarehe 9, Tanganyika ilipata uhuru. Na kabla ya uhuru wa Tanganyika kutangazwa na serikali mpya ya wazalendo kuingia madarakani, kulikuwepo na majadiliano yaliyofanyika Lancaster House jijini London, kati ya utawala wa wakoloni wa Kiingereza na utawala na viongozi rather na uongozi wa chama cha kupigania uhuru ambacho kilikuwa ni TANU. Baada ya makubaliano ya Lancaster, hakuna mahala popote inapoonyesha kwamba kulikuwa na mchakato wowote ndani ya Tanganyika wa kuwataka Watanganyika waseme ni namna gani wangependa kujitawala na kuendesha shughuli zao, isipokuwa ni kwamba wakoloni waliondoka wakaingia watu weusi, lakini mifumo ya wakati ule iliyokuwa ikitumiwa na Waingereza, sheria zao na taratibu zao za utawala wakati ule zilirithiwa na serikali mpya ya Watanganyika, kwa maana ya Waafrika. Lakini utawala hasa hasa ule wa kikoloni ulibakiza alama zake ndani ya utawala uliorithi ule utawala wa koloni ulioondoka. Utaratibu ule ule, ma regional commissioner ndio wale walikuwa ma provincial commissioner, waliokuwa ma district commissioners ndio wakaja kuitwa ma area commissioners. Siku hizi tena wamerudishwa ni district commissioners kama ilivyokuwa wakati wa koloni. Na hivi ni vyombo vilikuwa na watu na ofisi za kutoa amri kuliko kutafuta kuelewa wananchi wanatafuta nini. Wakoloni walikuwa na ma PC, provincial commissioners, na sisi tukawa na ma regional commissioners. Mwanzo ilikuwa wanaitwa provincial commissioners vile vile. Wale wa kwanza walikuwa 8 nadhani mwaka 61. Baadaye wakawa ni ma regional commissioners, lakini watu wa kutoa amri, kutoa makatazo, kupiga marufuku, kuswaga watu wakitafuta kodi, kuwaelekeza walime nini na nini wasilime, kuwaelekeza nini wapi watafanya biashara na wapi wasifanye biashara. Kwa hiyo ile uhuru ukawa ni uhuru wa serikali iliyoko Dar es Salaam, lakini si uhuru wa wananchi walio katika maeneo yao wanapoishi huko mikoani na wilayani. Kwa hiyo ile process, ule mchakato wa kutafuta namna gani wananchi wajiorganize ili waweze kujitawala na waendeshe shughuli zao haukujadiliwa. Hakuna mahala ambapo mchakato huo ulifanyika ili kuwaambia watawala wapya sasa ambao ni weusi kwamba wananchi wanataka kufanya shughuli zao. Hivi nikizungumza bila microphone sisikike? Kwa hiyo hakuna mahali ambapo kumekuwa na hiyo consultation kati ya watawala na watawaliwa. Imekuwa ni top down, amri za kutoka juu kwenda chini. Na meona mikoani kila siku inatokea hii. Mimi katika mkoa wangu siruhusu hiki. Na wewe ni nani? Huu mkoa umekuwa ni shamba lako, ni kihamba hiki umepewa na baba yako. Mimi napiga marufuku namna. Kuna mtu aliwahi, kuna regional commissioner mmoja alikuwa ni regional commissioner wa Kagera, akampiga marufuku mwandishi wa habari ambaye jina lake alikuwa ni Rweyemamu asionekane mkoani Kagera. Sasa mtu anaitwa Rweyemamu asionekane mkoani Kagera, Literally ni kwamba asionekane Tanzania. Huyu ni kama PI. Sasa watu wasiokuwa na akili sawa sawa wanapopewa madaraka kama hayo wanaishia kufanya kitu kama hicho. Mtu anaitwa Rweyemamu asionekane Kagera, ni kama kumwambia Mushi asionekane Kilimanjaro. Huyo umemfukuza nchi, ndio manake. Lakini kwa sababu ya ile hangover ya makatazo na marufuku na maagizo na fiat za siku za ukoloni, bado kasumba ilikuwepo hiyo, na bado haijaondoka, bado haijaondoka. Kama mmefuatilia mambo yaliyotendeka katika miaka 5 iliyopita, ile kasumba bado ipo kwamba wakuu wa mikoa ni kama wale ma provincial commissioner wa siku zile za ukoloni, na madisi wao ni hivyo hivyo, na mawaziri wao ni hivyo hivyo. Wanadhani kwamba nchi ni yao, wanachoamua wao kitendeke katika nchi basi hicho ndicho kitakachotendeka, na wananchi hawana mahala pa kupumulia.
Lakini hawa watu wameteuliwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, wana miongozo ya kazi. Kwa nini wanaota mapembe namna hii na kunakuwa hakuna uwajibikaji?
Wewe mwenyewe umesema wameteuliwa. Je, wamechaguliwa?
Kwa hiyo shida ni kuteuliwa au kuchaguliwa.
Kama tunaweza kufanya mchakato ambao unatupa viongozi wa wilaya kwa mfano, na hawa viongozi wa wilaya kutoka kwenye ngazi za kata wakaenda mpaka wakatengeneza kitu kinaitwa halmashauri ya wilaya, kuna ubaya gani wa kuendeleza mchakato huo mpaka kufikia mahala ambapo mkuu wa wilaya ni yule aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri? Kwa hiyo ndio kusema kwamba yeye mwenyekiti wa halmashauri ndiye anakuwa mkuu wa wilaya, kwamba wananchi wamemchagua huyu ndio awe kiongozi wao katika wilaya hii. Kuna sababu gani ya kuwa na mlolongo mzima wa uchaguzi mpaka kwenye halmashauri ya wilaya, halafu unakuwa na mkuu wa wilaya ambaye ametoka kilomita 860 kusini mwa hiyo wilaya anayoisimamia? Kuna ubaya gani wa kuhakikisha kwamba mtu anayekuwa mkuu wa wilaya anatokana na watu wanaoishi katika wilaya hiyo? Na haya ni mambo ambayo tunaweza tukazungumza kikatiba. Tunayo mifano Kenya. Kenya wameondokana na utaratibu huo kwa sababu council, zile nini county councils na county government zinatokana na watu wenyewe kupiga kura.
Lakini katika mazingira yetu, na nilisoma mwaka jana kwenye ilani za vyama, kulikuwa na watu wanazungumzia masuala ya majimbo na hii lugha unayozungumza. Wewe unafikiri katiba yetu inaweza ika accommodate hilo jambo, ama tunahitaji kujifunza kwanza, kujiorienti kwanza, labda na kufanya majaribio kwanza kabla ya kukubali?
Unajiorient nini? Unataka kujiorient kuhusu nini? Unachohitaji ni mamlaka ya wananchi, kwamba wananchi ndio, na katiba yetu inasema nini? Aha, kwamba mamlaka yote ya nchi yanachimbuka na wananchi.
Wenye nchi ni wananchi, yanatoka kwa wananchi.
Si kweli, si kweli. Hiyo ingekuwa kweli, ingekuwa kwamba watu wanachagua watawala wao toka ngazi ya kijiji kwenda mpaka ngazi ya wilaya, na kutoka wilaya kwenda mpaka mkoani, na mkoani kwenda hadi kwenye taifa, lakini haifanyiki. Kwa hiyo mamlaka ya wananchi kuna mahala yanafichwa chini ya mamlaka ya dola iliyoko madarakani, Na si rahisi kuona namna gani wananchi wanaweza kuwa na udhibiti juu ya dola hiyo kama kwenye ngazi ya chini kabisa ambayo ndio ngazi ya msingi hakuna mamlaka au madaraka ya wananchi yanayoonekana waziwazi.
Hayo ni mapungufu ya kimfumo, ya kikatiba. Na kwenye mazingira ya sasa ya katiba yetu ambayo tuna orodha ndefu sana ya wateule wa rais kwa mfano, ama tuna orodha ndefu sana ya watu wanaoteuliwa, si wale waliotoka mikononi mwa wananchi. Unafikiri tunaweza kuwa na uwajibikaji mzuri ama tutarudi kule kule ambako mwanazuoni mmoja aliwahi kusema kwamba mteule atafanya kazi kumridhisha aliyemteua? Hilo unalionaje?
Ni lazima, lakini niweke angalizo kidogo hapa. Utaratibu wowote unamruhusu mkuu wa nchi ambaye yuko Magogoni siku hizi kahamia Dodoma, sijui kunaitwa nini, kunaitwa Mtumba. Kuna sehemu ya Dodoma inaitwa Mtumba, au sio? Naam, ndiko iliko Ikulu sasa hivi. Fikiria kwamba wewe ungekuwa ni rais, halafu ni mtu mwenye akili sana na unapata taarifa za kila wakati, kila saa unapata taarifa za nchi nzima inakwenda namna gani kila saa, na ufika dakika 60 juu ya alama unapata taarifa ya nchi nzima, unazunguka unaipata nchi yote, taswira ya nchi unaipata na kila kinachotendeka. Lakini una mamlaka ya kuteua waziri mkuu, wa kuteua mawaziri wote 29 au 35, na kuteua wakuu wa mikoa sijui 20 na ngapi sasa hivi wamefika. Halafu ukateua wakuu wa wilaya 120 sijui na ngapi. Halafu ukateua marasi wote wa mikoa, ukateua madasi wote wa wilaya, ukateua wakurugenzi wa kila idara ya serikali, ukateua wakurugenzi wasaidizi wa kila idara ndani ya serikali. Wewe una kichwa cha namna gani? Huyo mtu anayefanya kazi hiyo ana kichwa cha namna gani? Hakuna mtu wa namna hiyo, na kuhakikisheni duniani mtu wa namna hiyo bado hajaumbwa. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Na kwa sababu hana nguvu za kimungu, atasaidiwa na watu watakaomchomekea majina ambayo watu wala hajawahi kuliona hilo jina, lakini anasaini tu. Maana anakuja majina kama 300 kwa pamoja. Yeye anachohitaji ni kuweka saini moja, wote hawa ni wateule wake. Kwa hiyo rais anateua watu ambao hata akikutana naye hawezi kumjua kwamba huyu nilimteua jana, na akimwamkia atamuuliza na wewe unatoka wapi? Kumbe jana kamteua. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya watu kujifanyia teuzi ambazo hazina uhakiki.
Na katika mazingira hayo unafikiri kwamba tunaweza kupata uwajibikaji?
Haiwezekani, kwa sababu ukimteua mtu ambaye humjui, utajuaje kwamba ndiye kafanya kosa au ndiye kafanya vyema?
Udhibiti wa mamlaka ya namna hii unafaa kuwaje? Sasa kama mtaalamu, wewe ni wakili na umekuwa kiongozi katika serikali ya rais nani? Au umekuwa mbunge pia.
Kwa mbunge, nimeangalia nchi nyingine wanavyofanya. Rais hana madaraka ya kuteua watu wote hao kwa sababu simply hawezi. Hawezi kusema kwamba rais ana uwezo wa kuteua wakuu wote wa mikoa, wakuu wote wa wilaya, wakurugenzi wote, ni uongo. Hizi ni nafasi ambazo Wamangimeza wamejiwekea kupitisha watu wao na kulipa fadhila kwa njia moja au nyingine, lakini mamlaka ya rais yanatukanwa, yanachezewa kwa sababu hawezi kuhakikisha kwamba hawa watu walioteuliwa ndio wanaofaa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo inatakiwa nini? Kwanza, rais ana uhuru wa kuteua mawaziri wake, hiyo ni haki yake kabisa. Lakini kuna utaratibu katika nchi nyingine ambapo akishawateua mawaziri wake lazima wapelekwe bungeni na bunge liwapitishe. Akishawateua wakuu wa taasisi fulani kadhaa nyeti, na nyingine sio nyeti sana, ni vyombo vya uchumi tu, ni vyombo vya kugawana madaraka, kwamba wewe utaendesha labda shirika la umeme, wewe utaendesha shirika la maji, lakini muhimu kwa maisha ya nchi. Hizi ni asasi ambazo ni muhimu. Basi inatakiwa apeleke majina ya wateule wake ndani ya bunge, na ndani ya bunge kamati inayoshughulikia sekta hiyo inaketi chini, inawaangalia walioteuliwa, inawaona hawa wanafaa, inauliza maswali kwanza, inauliza maswali, wewe utafanya nini ukipewa nafasi hii? Na wanajibu. Na wakati mwingine kuna vichekesho vinatokea katika hali kama hiyo, ambapo mtu anaulizwa swali linalohusu hiyo sekta aliyoteuliwa kuiongoza, alafu anakutwa kwamba hajui lolote. Na mara nyingi rais anashauriwa kwamba huyu achana naye, tafuta mwingine, tuletee mteule mwingine tuone kama anafaa. Kwa hiyo kuna utaratibu kwamba mtu mmoja ambaye ni rais hapewi mzigo wa kuteua watu 700 katika nchi ambao hawajui wote. Wote hawajui, hana uwezo wa kuwajua. Huyu atakuwa ni rais jini labda, ambaye ana uwezo wa kujua watu 700 kabla hajateua kwamba huyu anafaa wilaya hii, huyu anafaa wilaya hii, huyu anafaa wilaya hii, huyu wizara. Wewe fikiria wizara moja ina wakurugenzi labda 11 sijui, na wakurugenzi wasaidizi 20. Halafu kuna wizara 30. Zidisha wale niwataja wote hao mara 30, uhesabu ni watu wangapi? Na watu hawa ni muhimu wote. Ni muhimu kwa sababu wanaendesha shughuli zao katika vile vijiidara vyao kisiku hadi siku, ndio wanafanya nchi inakwenda. Nchi haiendeshwi na mawaziri, inaendeshwa na watu kama hao, wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa idara hizo mikoani na wakuu wa idara hizo hizo wilayani. Sasa mnampa madaraka rais ambaye hakuna rais anaweza kuyatumia sawa sawa. Hana uwezo, hakuna mtu mwenye uwezo huo duniani, hakuna. Kwa sababu huo ni uwezo wa kimungu tu, kwa sababu wanasema nini? Ni omnipotent, omnipresent na omniscient. Anajua kila kitu, yuko kila mahala na ana uwezo wote. Ni omnipotent, ana mamlaka yote, ni omniscient, anajua kila kitu, na ni omni nini? Present, yuko kila mahali, ni ubiquitous, yuko kila mahali. Ndiyo maana wakati mwingine huwa naona watu ule utaratibu wa kwenda walipokuwa Dar es Salaam, anatoka Ikulu, Mkuu anatoka Ikulu anaingia mtaani mpaka port. Yeah, nini hapa, nani anaendesha ile nini nini, hii kreni kwa nini imesoma hapo na nini na nini. Ule ni uongo ule. Kama unaweza kufanya hivyo Dar es Salaam port, basi kafanye na Tanga port, fanya na Mtwara port, halafu hebu kaangalie na katika maziwa Victoria, Tanganyika na nini, angalia kila utakuwa mahala pangapi wakati wote? Huwezi. Lazima iwepo mifumo ambayo imewekwa na utaratibu unajulikana. Ikitolewa amri moja inakwenda mpaka chini, sio wewe unakimbia kimbia, wanaita nini, management by walking about, ambayo kifupi chake ni mbwa. Mnaijua hiyo management by walking about, mbwa.
Lakini comrade, kabla hujahitimisha na kabla sijamrejea mama yangu Dr. Ananilea Nkya, haya mambo ni mambo ya msingi sana na ilifaa tufundishane ama tujifunze siku kwa siku mambo ya namna hii ili tuwe na mwelekeo mzuri kama taifa. Na pengine si mara yako ya kwanza kuyazungumza, umekuwa ukizungumza na umekuwa ukiyaishi, ukiyaandika, na watu wanaofikiri kama wamekuwa wakiyazungumza. Unafikiri kuna utayari wa kuyachukua haya mambo na kutengeneza mifumo itakayoishi na katika mazingira ya sasa? Kwa mfano, umezungumzia bunge kama chombo cha wananchi kufanya vetting au kuwasaili watu ambao wanaweza kuwa watumishi wa watu ama watumishi wa umma. Unafikiri kwa mifumo ya leo tunaweza kutoboa, nitumie hilo neno, na kama hatuwezi, tunahitaji mabadiliko yapi makubwa ya kikatiba kuelekea huko? Na kwa mazingira ya sasa ambayo tunasuasua kupata utashi wa kisiasa, unafikiri kwamba tuta manage, na kama hatuta manage tufanye nini? Karibu.
Mimi siwezi nikasema kwamba tuta manage. Kama tuta manage, tuta manage. Kama hatuta manage, hatuta manage. Nachosema mimi ni kwamba hivi ndivyo inatakiwa iwe. Tunaweza kuwa na hali ambapo hakuna mbu wa aina ya Anopheles wanaoleta malaria, ndio. Je, tumefanikiwa? Hapana. Lakini ni desirable tungefika mahala tukawa hatuna mbu aina ya Anopheles wanaoeneza malaria. Sasa siwezi nikakwambia kwamba tutafanikiwa kesho au kesho kutwa, lakini katika jamii ambazo kila siku zinapiga hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma, inatakiwa kwamba malaria ilivyokuwa inatuathiri jana, leo isituathiri kwa kiasi hicho, na kesho ipungue zaidi, na tuwe na tumaini kwamba baada ya mwaka mmoja tutakuwa tumemalizana na malaria. Sasa kama tuna utashi huo juu ya malaria, tuwe na utashi kama huo huo juu ya utawala mbovu. Na dalili mojawapo ya utawala mbovu ni watu kuteua, ni wakuu kuteua watu ambao hawawajui kabisa, lakini signature moja inabeba majina 300 yanasambazwa nchi nzima kwamba hawa ndio wateule wa rais. Si wateule wa rais, hao ni watu wamewekwa na watu ambao wanaweza kupata sahihi ya rais, si wateule wake. Na huyo rais akifika uwezo huo wa kuteua watu 300 kwa mpigo, na wote akawa anawajua sifa zao na uwezo wao kufanya kazi, mtakuwa hamna rais, mtakuwa mna jini ndio anawaendesha, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana ambao binadamu wa kawaida hana.
Swali langu la mwisho kwako kwa sasa kabla sijaenda kwa Dr. Nkya, mimi nina Mimi na watu wanaofikiri kama mimi tunafikiri kwamba mwarobaini wa sehemu ya mambo ambayo yanajadiliwa ama yanabishaniwa huko kwenye mifumo ambamo taifa limejengwa, mathalan katiba. Na ninafikiri kwamba tunahitaji kuwa na katiba bora ambayo inajumuisha masuala ya kimsingi kama haya ili tuweze kwenda mbele. Na ninafikiri kwamba ni wakati mwafaka kupata ama kukaa chini kujifikirisha kuandika katiba mpya. Maoni haya unayaonaje kwamba je, ni wakati mwafaka tupate katiba mpya, tuachane na mambo yaliyopo? Na tumekwisha anza, tumekuwa hadi na bunge la katiba kama ulivyosema hapo awali. Unafikiri kwamba ni sahihi, ni wakati mwafaka kuwa na mijadala ya namna hii?
Wakati wote ni wakati mwafaka. Wakati wote ni wakati mwafaka wa kuboresha hali zetu. Hata kama una shamba zuri sana la migomba na unapata migomba mikungu labda 50 kwa mwezi, si mbaya sana katika hali ya uchumi wetu. Lakini usingependa moja kwamba mikungu hiyo iongezeke kutoka 50 mpaka ifike labda 75 moja. Lakini ya pili, je, usingependa kuwa na ndizi kubwa zilizojaajaa zaidi kuliko zile zilizokuwa zimekondeana kondeana? Je, usingependa kulima kitu kingine mbali na migomba, ukaweka labda passion fruit, ukaweka labda avocado na kidogo ukaongeza kipato chako? Constant amelioration and improvement ndio ule utashi na uwezo wa kujiendeleza kila siku ndio unaonyesha kwamba wewe uhai, si mfu. Ni mfu tu ndio hawezi kujiendeleza, au mgonjwa taabani anakaribia kufa. Ndani yake uko ufu mkubwa zaidi kuliko uhai, ndio hawezi kujiendeleza. Inabidi asaidiwe tu kupewa uji, amelala kitandani. Huyo ujue kwamba kwa 90% ni mfu na 10% yu hai. Nchi kama jumuiya, kama jamii ambayo ni hai, lazima iwe na utashi, iwe na desire, iwe na itake kujiendeleza. Kilichoko katika vitabu leo kinaweza kuwa ni kizuri, lakini kesho mtagundua kwamba labda tulifanya kosa kwa kufanya hiki na hiki na hiki, tubadilishe. Kwa hiyo kila wakati unatafuta namna gani ya kuboresha yale ulionayo. Nilivyokuwa naongea katika mkutano wa UDASA chuo kikuu, nitoa mfano wa mtu mmoja, nikasema mwalimu mhadhiri wa chuo kikuu pale, rafiki yangu, naweza kumtania na asinifanye lolote. Nikatoa mfano kama dokta fulani akawa mnamuona nyie, si mnajua ana akili sana we? Wakasema ndio. Nikasema lakini angepewa nafasi ya kujiboresha alivyo, labda akili hatagusa sana, atasema akili nilizonazo mimi zinanitosha, PhD yangu nimeifanyia kazi na ni kweli kweli imejaa, imeshiba. Lakini je, hii sura ndio sura naipenda kuwa nayo? Labda angejikarabati karabati na akapendeza pendeza kidogo, ambayo ni vitu vizuri. Kwani umaridadi, na nikasema umaridadi ni kitu kibaya? Tumeweka mifumo ya uzalishaji mizuri, tumeweka mifumo ya viwanda na kilimo na miundombinu, tumejenga kila kitu kimekaa vizuri. Sasa tunataka kuona namna gani tunaweza kufanya watu wakafurahi, wakaimba vizuri zaidi, Wakaandika mashairi. Je, watoto wetu shuleni wafundishwe baada ya hisabati na nini na sayansi na kemia na fizikia na nini, waongezewe kidogo na utenzi wajifunze, nchi ipendeze. Ndio nikasema dokta fulani anaweza kuwa na akili nzuri, lakini sura yake haikukaa sawa sawa. Angepata nafasi angeweza kujirekebisha rekebisha. Na sisi tufanye hivyo. Tukifika mahala tumeona kwamba kilimo safi, viwanda safi, tafute uzuri, utanashati, watu wapendeze, watu wafurahi. Maanake angalia hata kwenye happiness index tuko chini sana. Katika index ya watu walio na furaha duniani tuko karibu na mwisho. Tuko pamoja na Somalia, sijui na nchi gani, Kosovo, sijui nyingine. Hata hilo. Lakini sasa tunasema tusiende huko kwanza. Tuangalie vitu vya msingi. Nchi inaendeshwa namna gani kwanza. Halafu tukienda tufika mahali tunatafuta umaridadi, tuongeze umaridadi, pande maua na nini na vitu kama hivyo. Baada ya kuwa yale mambo makubwa mazito ya katikati kabisa tumeshashughulikia. Kwa hiyo improvement ni siku hadi siku, ni wakati wote. Hakuna siku utakaa useme kwamba sasa bwana mabadiliko sihitaji tena kwa sababu mimi nimeshafikia mahala pa juu.
Swali la mwisho kwako.
Kuna maswali ya mwisho mengi.
La mwisho kabisa, ila mwisho. Kwa sababu kila unapozungumza na unajua kabisa mimi na wewe hatuwezi kumaliza mazungumzo. I guess this is gonna be the last. Kwa nini kunakuwa na kigugumizi kwenye kung'amua haya masuala siku kwa siku? Mimi najua kabisa kuna wataalamu, kuna washauri wanaoelewa kwamba sheria zinabadilika kila siku kulingana na mahitaji ya watu, kwa sababu sheria ni sauti ya watu, ikiwemo katiba. Kwa nini kunakuwa na kigugumizi cha kujikwamua kutokana na mikwamo ya kisheria ambayo inakuwepo, kutokana na mikwamo ya kikatiba ambayo inakuwepo, na ushauri wako ni nini hususan kwa watu wenye mamlaka? Kwa sababu tumekwama kwenye mambo mengi kwa sababu hatuko katika maamuzi sisi tunaotamani mambo yabadilike. Sasa kwa nini unafikiri kuna kiugumizi na unashauri nini kifanyike? Wanakusikiliza.
Kwanza ni kusahishe, sheria si sauti ya watu. Sheria ni sauti ya dola, na dola inaweka sheria ili iweze kutawala kwa jinsi inavyotaka kutawala. Wananchi au watu watataka uwakilishi katika utungaji wa sheria hizo. Moja. Pili, wanataka sheria zinazotungwa zitende haki kwa wote na kila mtu apewe haki anayostahili. Sasa, kwa nini watawala hawataki kubadilisha sheria? Na vile vile katika muktadha wa jambo tunalozungumzia hapa, hawapendi watu wazungumze habari ya katiba, ni kwa sababu mfumo wa kutotabirika unawasaidia wao, kwamba una mfumo ambapo kila mtu anaweza akatoa amri na amri yake ndio sheria, unawasaidia watawala. Iwapo utabadilisha mfumo huo ukawepo mfumo ambao unatabirika, ambapo kila kitu kinajadiliwa na watu wanasema kwamba hivi ndivyo tunavyotaka kutawaliwa na kujitawala, sio tu kwamba tunatawaliwa, lakini tunajitawala. Unafanya kitu ambacho kinawanyang'anya uwezo wa tawala wa kufanya vile watakavyo. Na ni mara chache sana kwa mtu mwenye madaraka, amehodhi madaraka makubwa, yeye mwenyewe kwa hiari yake akubali kwamba haya madaraka sasa yamezidi, yamekuwa mengi mno, yamekuwa mazito mno, ni yagawe na huyu, hawa ni wape kidogo na hawa ni wape kidogo. Huwa haitokei mara kwa mara, na mara nyingi watawala hawaendi hivyo.
Hawakubali kugawana madaraka na watu wengine. Lazima walazimishwe. Labda natumia tautology. Lazima walazimishwe, ni lazima mbili hizo. Ni muhimu kuwafanya wajue watawala kwamba sasa imefika wakati haya madaraka lazima tugawane, lazima kwa njia moja au nyingine. Imefika wakati haya madaraka lazima tugawane, la sivyo hatutatii hayo unatuambia tuyafanye, hatutakubali mpaka kama vile kama mnakumbuka Marekani walivyowaambia Waingereza, unakumbuka Boston Tea Party? Naam, no taxation without representation. Juzi tu imetokea miamala ya M-Pesa na ndugu zake, na wananchi wakalalamika sana kuhusu miamala hiyo, na wananchi wakatafuta njia za kuepukana na miamala. Kwa nini? Basically walichokuwa nasema ni no taxation without representation. Mbona hii kodi imeongeza ambapo hakuna sheria iliyoweka hii kodi? Wawakilishi wetu wamesema nini kuhusu hii? Wamekupeni lini madaraka hayo? Sasa inafika wakati utawala wowote ukiangalia ukaona kwamba unachotaka kufanya sasa hakitawezekana mpaka wananchi wao wameachiwa uwezo wa kufanya mambo fulani fulani na kujiamulia mambo yao, watafanya.